Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kwenye hizo klipu inaonekana wenyewe wakijieleza. Kwa hiyo kitendo hicho kilileta taharuki sana kwa wananchi na watu wote tu kwa ujumla, hata sisi jeshi la polisi, vyombo vingine, viongozi wetu wa juu, watu walishangaa ni kitu gani kinaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo baada ya kutokea hilo tulianza kuchunguza. Sisi jeshi la polisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba matukio ya kihalifu ya kijinai yakitokea tunayachukua. Kwa hiyo tulianza kuchunguza. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 tulianza kupata taarifa sasa kutoka kwa wale ambao walikuwa wameonekana kwenye hizo clip. Tulipata vijana watatu ambao kwa kweli sitawataja majina na wala wanakokaa kwa sababu za kimaadili na utu wao, wana miaka kati ya 15 na 17, ambao walikuja kwetu wakalalamika na kutaja kwamba kuna watu ambao wanafanya nao hayo mambo. Kutokana na wao kusema, tulifanikiwa kukamata watu 13. Kwa sababu ya hicho kilichotokea, nitawataja hao majina ambao wanatuhumiwa. Tulifanikiwa kupata watu 13 ambao ni wahalifu wanatuhumiwa kwamba wao ndio waliokuwa wanafanya matendo hayo ya kuwadhalilisha vijana kinyume cha maumbile na mambo kama hayo. Hao watu ni wa kwanza anaitwa Ibrahim Salehe Mgali, yeye ana miaka 29, ni Mpemba, mkazi wa Sateni. Mwingine anaitwa Ibrahim Salehe Rashidi, miaka 22, kwa jina la maarufu anaitwa Mzungu, yeye anakaa Rahaleo. Mwingine anaitwa Ali Abdalla Mohamed, miaka 27, yeye anakaa Kisauni. Mwingine anaitwa Yasin Abdalla Hamid, yeye ana miaka 17, ni mkazi wa Mwera. Yuko Twalibu Swalum Mohamed, miaka 25, mkazi wa Kisauni. Suleiman Juma Omari, miaka 22, mkazi wa Kisauni. Yuko mtu mzima, yeye anaitwa Othman Mohamed Salum, ana miaka 49 huyu, yaani umri wangu. Yeye ni mkazi wa Fuoni. Mwingine anaitwa Ali Haji Hamisi, miaka 25, yeye anajiita inspector, yaani umaarufu wake huko mtaani. Inspector nyota tatu, nyota mbili, yeye anakaa Kijichi. Kuna Maudhiri Jo anaitwa Mudathiru Jacobo Simon, ana miaka 27, yeye ni mkazi wa Magomeni Sogea. Yuko Ali Salim Abdalla, miaka 53, huyu mtu mzima kabisa anakaribia nani, yeye anakaa Shangani. Kuna mwingine anaitwa Mohamed Fuad Mohamed, miaka 21, yeye ni mkazi wa Mkunazini. Hawa wote hawa tumewakamata, tunaendelea na mahojiano na tumefanya operation hizi. Operation za kuwapata hawa tumezifanya maeneo mbalimbali ya jiji la Zanzibar. Na maeneo hayo ni Rahaleo kama mlivyoona hapo nimetaja, na maeneo mengine ya Zanzibar. Tushafungua kesi ambazo kesi majalada manne tumeshapeleka kwa DPP, lakini kuna majalada matano ambayo bado tunayapeleleza. Kwa hiyo tumeshapeleka DPP, ameshapeleka majalada manne, lakini pia ameyapitia. Nafikiri kama
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.